السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma waj'alna min ibadika salihin. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiendelea na darasa letu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo twakisoma kitabu Al-Arbauna Annawawiyyah, ikiwa leo tutaingia katika hadithi ya tatu. Alhamdulillah, tumeona mlango wa kwanza, mlango wa nia, alipopokea Sayyidina Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat, na kuwa amali zote yategemewa nia yako. Hadithi ya pili tukawa na hadithu Jibril. Tumesimama kwa muda mrefu kwa uzito wa hadithi tuliokuwa nayo, ambapo tumemwona Al-Imamu Al-Qurtubi amesema yasluhu lihadha alhadith an yusamma bi ummi sunna. Kwa hivyo tulisimama takriban siku tatu tukaeleza al-Islam, al-Iman, al-Ihsan na ilm bi alamati saa. Tumemaliza Jumatano iliyopita. Leo tunaingia katika hadithi nyingine ambapo Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema buniya alislamu ala khamsi. Hadithi hii imepokewa na an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar bin al-Khattab. Huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad, ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab, Sayyidina Abdullah ibn Umar. Qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa hajji al-baiti wa sawmi Ramadan. Ukija kutizama swali la Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, alisema watasuma Ramadhana watahuja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Hadithi ya Sayyiduna Jibril ametanguliza saum kabla ya ibada ya haji, lakini hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar ametanguliza haji kabla ya ibada ya funga ya Ramadhani. Buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa misingi mitano. Misingi hii mitano ndio ukamilifu wa dini, na ashahada au shahadatain ndiyo ule msingi wa katikati. Yani utakuja kuona kuna misingi minne huku na msingi wa katikati ndio ashahadatain. Yani kunaweza kukavunjika kipia kingine, lakini nyumba itabaki, lakini itakuwa na mapungufu. Lakini msingi wa katikati ukivunjika, na nyumba yote imeharibika. Na tumetangulia kueleza haya katika hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, kuwa anapopiga shahada mmoja wetu, hivyo yampasa kwake kusali, yampasa kwake kufunga Ramadhani, kuhiji na kutoa zaka. Na lau mtu atasali akafunga na akahiji na akatoa zaka kabla ya kupiga shahada, Amali yake ni ghairu saliha, haijapita, kwa sababu sharti ni lazima awe Muislamu. Kwa hivyo shahadatain ni mlango wa kuingia katika Uislamu kama tulivyotangulia kusema, na shahada au Islamu unapoingia tajubu ma qablahu, yafuta madhambi yote ambayo kwamba ulikuwa umeyafanya, unaanza upya, na hapo utakuwa na misingi mitano. Kwa hivyo yule ambaye haswali na tayari ashapiga shahada, kuna maoni mawili. Maoni ya kwanza, ikiwa hasali kwa kuwa ni mvivu, atabaki kuwa ni Muislamu al-asi, na hii ndio rai ya madhhab ya al-Imamu Shafi'i. Kuna rai katika madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kidogo ni nzito sana, kuwa asiposwali ni kafir. Na hapa palikuwa kuna mijadala baina ya al-Imamu Ahmad na al-Imamu Shafi'i, mmoja na mwalimu wake. Kwa hivyo Sayyidina al-Imamu Shafi'i akamuuliza al-Imamu Ahmad, okay, huyu ambaye hajaswali kwa kuwa ni mvivu au ametupitikiwa, taban tuna wale ambao kwamba wamepewa udhuru ya taakhiru sala, al-a'dhar au a'dharu sala, kuna zile nyudhuru ama excuses tulizowekewa na sheria sisi za kuchelewesha sala, sizo kutoswali. Anakolala mtu na ina sheria yake ina masharti yake, na masharti haya tutaeleza katika fiqhu as-sala tutakaporudi katika darasa zetu za kila Ijumaa baada ya Ramadhani. Kwa hivyo kuna mtu ambaye akilala amepewa ruksa na Uislamu sala yake kuichelewesha kwa kuwa udhuru yake alikuwa amelala, akiamka ataiswali ile sala. Na mtu ambaye amesahau, sala mpaka wakati wa sala umetoka, amepewa udhuru na sheria, ataiswali ile sala nje ya wakati. Na kuna mtu ambaye ametishiwa kwamba wewe ukiswali tutakutia adabu, au pengine uko kwenye kazi, wewe umeambiwa ukiswali utafutwa kazi, na hauna mpangilio mwingine wa pili wa kutafuta riziki yako, kitambo upate kazi nyingine, na wajua huyo alokutishia atakufuta kweli kazi. Kwa hivyo umepewa ruksa taakhiru as-sala, ukimaliza dawami yako ya kazi umeruhusiwa uswali ule wakati ambao kwamba utakuwa umemaliza kazi zako. Hizi ni a'dhar za as-sala, zimeelezwa na alfuqaha na alulama. Kwa hivyo yule anayezungumziwa hapa ambayo kwamba haswali ni mtu pengine hana zile excuses, hana ruksa ya sheria. Kwa hivyo yeye ni mvivu tu, anaamini sala ni lazima kwake, lakini mvivu maskini. Kwa hivyo kauli katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, huyu atakuwa ni mu'min muslim asi, huyu ameasi, ana madhambi ya kutoswali, lakini hajatoka katika Uislamu kwa sababu anao ashahadatain. Na tumesema kauli katika madhhabi ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal ni kuwa mtu ambaye hasali kwa kuwa ni mvivu tayari anatoka katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kulikuwa kuna mvutano baina ya al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika suala hili, na al-Imamu Shafi'i alimuuliza al-Imamu Ahmad, tayib, mtu hajaswali, wewe umemhukumu kuwa ametoka katika Uislamu, je, akitaka kurudi katika Uislamu anafanyaje? Alimamu Ahmad ibn Hanbal akasema akitaka kurudi katika Uislamu ataendelea kuswali. Kabla umeona sasa hukumu yako, mtu anapotoka katika Uislamu ni mpaka arudi tena apige shahada, atubie katika yale madhambi, ndio Uislamu wake utakubaliwa. Sasa ikawa Alimamu Shafi'i rai yake, yule ambaye ni mvivu yeye ni asi, kwa hivyo atarudi Alete tauba na swala zake ambazo zimempita zote itabidi azirudie, yani aziswali, kwa sababu alikuwa ameziwacha ni deni. Na mfano huu huu wanaozungumza wanazuoni kwa mtu ambaye kwamba ni murtad waliyadhu billahi taala, na ni kauli katika madhhabi ya Imamu Shafii kuwa mtu anaporitadi akaasi dini, kwa hivyo akawa pengine ana sala, akawa pengine ana saumu, akawa pengine ana zaka, akawa pengine ana haji, pengine baada ya miaka kadhaa yule bana akarudi katika Uislamu, ile miaka yote ambao hakuswali itabidi aswali, tofauti na yule anayesilimu mwanzo ambaye asili yake alikuwa ni kafir. Yule ambaye kwamba ni murtad anaporudi katika dini ya Kiislamu, zile swala zake ataziswali na saumu alizokuwa amepitwa pia atazifunga, na kama kulikuwa kuna zakaa alikuwa anafaa kutoa atatoa katika zile siku zote ambazo zilizompita. Haya ni mazungumzo wanawazuoni wanaozungumza. Kwa hivyo shahada ndiyo msingi ulioko katikati mwa nguzo zote tano. Shahada ikianguka, khalas, Uislamu wa mtu ushamalizika, na maana huyo atakuwa ni murtad, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik, na anatakana apige shahada tena, arudi katika Uislamu, kisha alete tauba, ndio itaswilihi. Maanake tulizungumza sisi, innamal a'malu binniyat, amali zote ni nia, na masharti ya nia ni mtu awe Muislamu, na atauba minal ibada, tauba ni ibada. Kwa hivyo mtu lazima apige shahada, aingie katika Uislamu, kisha alete tauba. Akishaleta tauba, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia yale toba yake na kumsamehea madhambi aliyoyafanya katika masharti waliyozungumza wanawazuoni. Kwa hivyo buniya lislamu ala khamsin, ametupigia mfano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mfano wa nyumba yenye misingi mitano, shahadati an la ilaha illa Allah. Na utakuja kuona hapa katika hadithi hii hakueleza al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril alivyopokea Sayyidina Umar bin al-Khattab. Ni kwa sababu unaposema ashhadu, ulisema shahada ni arqa min al-ilm, shahada ni zaidi ya ilmu. Anaweza kuwa mtu ana ilmu lakini hajafika katika martaba ya shahada, na ndio maana tunasema we bear witness, yani ile ilmu yangu, yakini yangu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, existence yake na kudra yake, ndiyo na bear witness kulingana na alamat, zile signs zote zilizoko katika ulimwengu zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ninaposema wa anna Muhammadan rasulullah, bimaana naamini na natambua kila alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio tutakuja kuona katika salaf, wazee wetu katika dua zao, utakuja kuona hususan unapokuwa katika aqdun nikah. Haya masala tukifika tutakuja kuyaeleza. Tunapokuwa katika aqdun nikah, utakuja kuona katika khutbatun nikah, yule anayezungumza khutba kabla ya kumwozesha yule bwana harusi, taban khutbatun nikah ni sunna. Utakuja kuona maneno mengine mwisho atasema amanna billah wa amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah, amanna bisharia wa tasaddaqna bisharia wa tabarra'na min kulli dinin yukhalifu alislam, na'udhu billahi min almunkarat, na'udhu billahi min tarki salawat, na'udhu billahi min jami'i ma yakrahu Allah. Haya ni maneno ambayo yanatafsiri shahadatu an la ilaha illa Allah na shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Kuwa amanna billah, maana yake tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Amanna bi rasulillah, tumemwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa bima jaa an rasulillah, tunaamini yote alokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameeleza pepo ipo, amanna bi rasulillah. Ameeleza moto upo, amanna bi rasulillah. Amezungumza katika ilmu lghaib, amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah, na kila alichokuja nacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala muradi rasulillah. Amanna bisharia, tumeamini sheria yake alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amanna bisharia watabarra'na min kulli dinin yukhalifu alislam, na tuko mbali kabisa na dini yoyote iliyokuwa kinyume au inakhalifiana na Uislamu. Naudhu billah min almunkarat, tunajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na munkar. Naudhu billah min jamii ma yakrahu Allah, naudhu billah min tarki salawat, tunajilinda na Mwenyezi Mungu na kuacha sala, kuacha ibada. Tunajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila anachokichukia. Hii ndio maana shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hivyo yale aliyoeleza Sayyidina Jibril kwa kuuliza na kujibiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni tafsir ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Kama wewe kusema qara'atu alhamdu au qara'atu alhamda, mimi nimesoma alhamdu. Unaposema nimesoma alhamdu ni dhikru alba'd na almurad ni alkamil alkull. Nimetaja baadhi, lakini nimependelea kuwa nimesoma suratul Fatiha nzima. Kwa hivyo unasema, unaposema shahadatu an la ilaha illa Allah umetaja sehemu, lakini maana yake ni hayo tulioeleza. Tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumemwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumemwamini, tumemwamini, tumemwamini yote aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwa sababu tumetaja maneno haya hutajwa katika aqdu nikah na mlango pengine tukipata tutaeleza kwa mapana. Utakuja kuona pia kuna maneno husema nastaghfirullah, nastaghfirullah, akakariri pengine mara mbili mara tatu, kisha wanatubu ila Allah, tukatubia. Nini alaka, ni mafungamano gani kati ya kumwozesha mtu na kuleta istighfari na kuleta tauba? Ish la alaka? Fukaha wanaeleza hususan katika madhhabi ya Alimamu Shafii kuwa yule anayeoa kuna nguzo zake, kuna masharti yake, na katika masharti yake ni kupatikane walii wa yule mke na pia makubaliano ya mahari na yule mke, kisha kupatikane mwenye kuoa yuko, kisha kupatikane mashahidi wawili, wali na mashahidi wawili au na zaidi. Maanake tunapofanya msikitini ni i'lanu nikah. Kwa hivyo tunao wale tunaoandika katika shahada ile ya certificate ya marriage certificate, tunaandika wawili, ambapo alal aqali uchache ni wapatikane wawili. Lakini alhamdulillah kuna umma msikitini ulioshuhudia a'linu hadha nikah waj'aluhu fil masajid, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tangazeni nikaha kwa sababu ni amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mwatekeleza amri ya Mola, msifanye kwa kujificha ficha. Lakini tunaambiwa siku hizi kuna ndoa ya siri, hatutoingia hapo sana, lakini naambiwa bwana, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hivyo madamu kuna al-amira, the princess au sultana nyumbani, akisikia habari ataleta tabu. Kwa hivyo bora nioe kisirisiri. Hii kisirisiri pia lazima iwe na masharti. Masharti yake kama tulivyoeleza ni kupatikane kwa uchache kuna mashahidi wawili, sio kwa maana hakuna mashahidi. Hiyo siri ni bimaana hautaki watu wengine wajue kuna watu, lakini madamu kuna mashahidi utazuia mpaka lini? Iko siku italipuka. Kwa hivyo si siri tena, siri ni ya mtu mmoja. Kwa hivyo wewe unazuia kwa sasa tu, lakini baada ya muda itakuja kulipuka. Kwa hivyo lazima ujiandae.
Kama wewe unataka sultana nyumbani asijue, iko siku itafika, habari zitapatikana, ziko alama. Manake wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa sifa ya upelelezi. Wao ni ma-CID wakali sana. Kuna watu wawili wanasoma kwa haraka sana. Mwalimu wangu akinieleza Fadilat al-Ustaz Shaaban Abdi Musa, kuna watu wawili wanasomwa haraka sana, ama wanawasoma watu haraka sana, mwanafunzi na mwanamke. Mwanamke humsoma sana mume wake. The first day akiingia nyumbani hujitahidi kujua nini wapenda nini haupendi mara moja. Na ndio maana kuna ile shahrul al-asal. Wewe unaweza kuchukua muda kumjua yule mwanamke, lakini mwanamke akipata 1 hour peke yake, Mwenyezi Mungu amempa nguvu tofauti na wanadamu wengine, anaweza kumsoma mume wake kwa haraka, anajua huyu kuna kitu fulani hakipendi, kuna kitu fulani anakipenda. Kwa hivyo anapokuwa amekosea katika yale asiyoyapenda mume wake, utawassal, ujitetea na yale ambayo kwamba anayoyapenda mume wake. Kwa hivyo ukiona umepikiwa vyakula vinono vinono, ujue wewe kuna kitu kinachokuja. Kama wewe unapenda vinono vinono, ukiona umefanyiwa kitu kadha wa kadha, ujue kuna jambo linakuja. Kwa hivyo wana introduction nzuri ya kufikia malengo yao, na ni vyema, ni vizuri ukitaka kuzungumza na mwenzako umjulie namna mahala pa kuanza mpaka mwisho. Na wa pili ni mwanafunzi. Shule tunayo hapa karibu. Kwa hivyo mwanafunzi yule mwalimu, the first day anapoingia shule, mwalimu mpya, yule mwanafunzi umtizama, wakajua huyu kitu fulani anapenda, kitu fulani hapendi. Kwa hivyo utakuja kuona na zawadi zaja kutoka kwa mwalimu, kwa mwanafunzi anampa mwalimu. Kumbe kesho kutwa atachelewa, kumbe kesho kutwa atakosekana katika darasa, kumbe kesho kutwa wahakala. Ashamjua yule mwalimu. Wao wawili wanasoma kwa haraka sana. Kwa hivyo hawa mashahidi wawili, miongoni mwa masharti yake kusihi shahada yao, maanake ilipokuja ni al-adil, ni mtu mwadilifu. Al-adil wanazungumza al-fuqaha wakieleza ni man lam yartakib kabiratan, ni mtu hajafanya dhambi kubwa, walam yasir ala saghiratin, na hajakakamia, yani katika madhambi madogo hajaendelea kufanya madhambi madogo, yani lam yartakib kabira walam yasir ala saghira. Ukija kuona hizi ni sifa zapatikana kwa kila mmoja takriban. Kwa hivyo ile sifa ya adala yawezekana isipatikane wakati wa kumwozesha mume na mke, kwa sababu sharti zake kama walivyozungumza wanazuoni, man yartakib kabira, hakufanya dhambi kubwa katika al-kabair. Al-Imam Al-Dhahabi ameeleza takriban al-kabair zafika mpaka 70. Mtume ameeleza ni 7, lakini akazipanua zile 7 zimefika mpaka 70. Na miongoni madhambi ambazo kama ni al-kabira ni kusengenya, ni katika madhambi makubwa, lazima ulete tauba. Zungumza kusengenya, ambapo unaona ni jambo la kawaida. Sasa utakuja kuona lilasaf, yawezekana ile shahada isikamilike. Sasa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, yule alokusudiwa kuwa shahidi anapoleta istighfar, ile shahada yake inakubalika. Kwa hivyo anaposema astaghfirullah, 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 na akawa ana yaqini katika istighfari yake, wa atubu ila Allah, pale pale ile sifa ya adala inapatikana. Kwa hivyo hawa wanazuoni wanachunga ndoa zile zote, ukizisikia ni kuchunga zile ndoa zetu, lakini penye matatizo ni walii wa binti. Wanaeleza baadhi ya wanazuoni, walii wa binti alal aqalli, ili yeye awe walii wa yule binti yake au walii wa yule anayeolewa, ni sharti shahada yake au istighfar na tauba yake imepatikana mwaka mmoja kabla.
Yani amefanya tauba na istighfar, akadumu katika usafi mwaka mzima, ndiye atakuwa wali. Wengine wakapunguza masiku, wakasema miezi 6 ndiye atakuwa wali. Kisha kuna kaul ambao ni dhaifu, wakasema pia yeye ataingia katika kundi la wale mashahidi, akisema astaghfirullah wa atubu ilayhi, na yeye pia ile sifa ya wilaya ataipata. Hawa wanazuoni wanatuwekea ili kuweza kuandaa mazingira mazuri ya nini, ya ndoa, ili kusipatikane mvurugano, watu wakaona wameoana, kumbe lilasaf hawajaoana kwa sababu kuna masharti fulani hayakupita. Kwa hivyo hata kama ni kauli dhaifu, baadhi wakasema hamna neno, kwa sababu lao tutamfuata babake msichana ama walii wa yule anayeolewa, tukamwambia wewe leta tauba sasa, hatoleta kwa sababu kwani mimi nina madhambi, mmejuaje mimi nina madhambi? Lakini tukiwa tutaileta min dhimnia alkhutba, tukaileta katika khutba, watu waseme kwa pamoja, yeye atapata na wengineo wote watapata. Na hii ndio maana katika yale tumeyaona ni vyema kuyataja katika mazungumzo yanao maana ya kuwa shahada ni amanna billah wa amanna bi rasulillah ala muradi rasulillah, amanna bisharia wa tabarra'na min kulli dini yukhalifu alislam, mpaka mwisho wa maneno ya kuonyesha maana ya kuwa wewe ni abdi, wewe ni mja wa Mola subhanahu wa ta'ala, na una ilmu na shahada ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatueleza bunia alislamu ala khamsi, shahadati an la ilaha illa Allah tumeeleza, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami as-salah, wa itai az-zaka, na kusimamisha sala. Na hapa kusimamisha sala bimaana arkan za sala. Sala ina arkan, kabla ya arkan kuna shurut, kuna masharti mengine nje ya sala, kuna masharti mengine ndani ya sala. Hata baadhi wanasema an-niyya ni shartu sihhati sala, ingawa imo ndani ya sala. Na masharti yenyewe kama tulivyoeleza ni mtu awe mukallaf, amekalifishwa na sheria, na maana ni aqil, ana akili timamu, albaligh, amebalighi, amefika katika umri ya kubalighi. Tumeeleza sisi katika darasa zetu the signs of the puberty, alama za kubalighi. Anapofika miaka 9 mtu awe ni msichana ama ni mvulana, kuna possibility ya kubalighi kama signs zitaonekana. Signs number 1 ni kupatikana wet dreams kwa msichana na kwa mvulana. Sign number 2 ni aidha mwanamke apate ada yake ya mwezi, yawezekana katika mwaka wa miaka 9. Signs number 3 ni kuwa wote wawili wanapofika miaka 15, sawa wameona wet dreams, sawa hawajaona wet dreams, sawa wameona mwanamke ameona ada yake ya mwezi, sawa hajaona ada yake ya mwezi. Akifika miaka 15 kwa hesabu ya lunar calendar, si standard hii Januari na February. Kwa hivyo ni vizuri watoto wetu tukiwazaa tuangalie tarehe za Kiislamu ni zipi. Tutatumia miaka hii nyingine kwa sababu tunaishi katika environment hiyo, lakini miaka ya kisheria yeye kubalighi, anabalighi mapema miaka 15 kabla ya miaka ya standard tuliozoea. Kwa hivyo akifika katika umri ule, sawa ameona ada yake ya mwezi au hajaona, ama kumepatikana khuruju almani, maana yake wet dreams ni bimaana yale maji yake ya kujenga mtoto yametoka, yamepatikana, yamedhihiri. Haya tunaeleza katika darasa zetu. Hii ni nguzo au ni moja katika masharti ya wujubu sala. Ama masharti ya sihatu sala, tamyiz. Akifika miaka 7 mtoto swala yake inaswihi. Kwa hivyo anatawadha, kutawadha kwake kuna swihi, kwa sababu sasa ni mumayyiz. Na tamyiz wanavyozungumza na wazuoni ni kuwa mtoto awe anaweza kula mwenyewe na anaweza kwenda haja mwenyewe na anaweza kujitwahirisha mwenyewe. Hii ndio sinu tamyiz. Uchache wa miaka yake ni miaka 7. Kwa hivyo sisi tunatakana tuwafunze watoto wetu namna ya haya yote, At the very early childhood, katika utoto mdogo. Akifika miaka 7 sisi tunafanya murakaba tu, tunatizama, je, amejisafisha vizuri ama hajajisafisha? Atakana ingie chooni mwenyewe, ajue namna ya kuvua mavazi yake, namna you monitor, unaangalia hapo katika huo umri, ye mwenyewe aweze kujikidhia haja zake mwenyewe. Wewe ni confirmation tu, kwa sababu ya ibada yake imeanza kuswihi. Lau atatawadha, tawadha yake, udhu wake itaswihi, akiswali itaswihi. Na katika madhhabi ya Imamu Shafi'i anaweza kuwaswalisha hata watu katika sinu tamyiz. Kidogo ni mvutano katika baadhi ya wanawazuoni. Kwa hivyo ikiwa mtoto amefika katika umri huo, anajua tahara vizuri, ni sinu tamyiz, yasuhi sala yake. Utakuja kuona mara nyingi katika salatu tarawih kuna vijana wengine ambao kwamba katika sinu tamyiz hawajafika bulugh, hawajabalighi, wanaswalisha. Katika kauli ya madhhabi ya Imam Shafi'i jaiz, swala inafaa, lakini kuna baadhi ya wanazuoni kidogo ni wakali, wanasema la, mpaka aingie katika bulugh, abalighi. Kwa hivyo kuna al-aql, awe na akili timamu, awe amebalighi. Kisha wusulu da'wa ama bulughu da'wa, da'wa iwe imemfikia kisawasawa, yani anayefahamu Uislamu vizuri, amesomeshwa zile ilmu zinazojulikana kama almalum min ad-dini bidharura, basics kuhusiana na Uislamu, sala, ibada wa hakadha. Kiingia katika mlango huo, haya ni masharti ya nini? Ya alwujub, wujubu sala, swala kwake ni wajibu. Tamam. Kisha kuna masharti ambayo kwamba ni katika arkan. Arkan tunaelewa, katika miongoni mwa arkan au kabla ya arkan tumezungumza tahara. Tahara ni katika shurut, lazima uwe na tahara, yani kama una josho la lazima uwe umeoga. Haya tumeeleza pia kwa marefu. Kama una hadathul asghar utawadhe. Kisha istiqbalul qibla katika sala ya faradhi, katika miongoni mwa sharti ni kuelekea qibla, na qibla ndugu zangu ni kuelekea kwa mabega, mabega yako yaelekee qibla. Ni masala kidogo tunajisahau katika sala, tutakuja kuona tunapigania ndiyo safu za mbele, lakini tuwafinyana. Kwa hivyo unaona tuna bend kwa sababu ya kupeana wakati, nafasi. Kwa hivyo mtu anaona uso wake ukielekea qibla ndio ameelekea qibla, kwa hivyo anaelekea hivi, mabega yake yameelekea sio qibla, swala yako ni batil. Kwa hivyo ndio tuwai safu za kwanza, safu za mbele, lakini ukiona mahali hauipati qibla, chukua safu ya nyuma, wewe ni maadhur, kuliko uingie katika upande design, na utakuja kuona lilasaf mtu mwingine alipozoea anaona ndio concentration, hata kiswali peke yake qibla mabega yameelekea sipo, lilasaf. Kwa hivyo istiqbalu alqibla. Kisha katika arkanu sala ni an-niyya, nia lazima utie. Katika arkanu sala ni takbiratul ihram. Kwa hivyo nia inashikana na takbiratul ihram, nawaitu usalli kadha, Allahu akbar. Nia mahala pake ni moyo, ni ruknu alqalbi, nguzo ya kimoyo. Ukizungumza kwa ulimi ni sawa. Madhhabi ya Imam Shafi na madhhabi ya Imam Ahmad imejawizisha, ni sunna wewe kusema ikiwa itakupa support ya concentration katika moyo wako, lakini mahala pake ni nini? Ni alqalb. Kisha takbir, Allahu akbar. Kwa maneno haya Allahu akbar, haya ni maneno yanataka yawe katika darasa ya fiqh, lakini utakuja kumwona pengine mtu lilasa, na haya ninayoyasema ni lazima uyajue. Nenda kwa mwalimu, nenda kwa imamu, mwambie akusikilizishe swala yako, swali mbele yake akuone, ili swala yako iwe sawa. Ukisema Allahu, umeshaiharibu, hufai kuvuta a. Maana yake unauliza Allahu halillah, je ni Mungu? Je ni Allah? Tayari ushaharibu maana yake. Akbar, Allahu akbar. Ingine Allahu akbar, akbar maana yake ni magoma. Unasema Allahu akbar, umeharibu maana kabisa, swala haujaingia bado. Kwa hivyo nia muktarinan maa alfi'li, Allahu akbar. Kupunga mkono ni sunna, Si lazima, ni katika hayatu sala. Alqiyam maa alqudra, kusimama katika sala ni lazima aliyekuwa na uwezo katika sala ya faradhi. Katika sala ya sunna umepewa ruhusa, lakini ukiswali kwa kukaa utapewa nusu ya thawabu ya sala katika sala ya sunna. Ama wewe hauwezi kusimama, ni maadhur, mafish mushkila. Sala yako katika faradhi kwa kuketi au katika sunna kwa kuketi utapewa kami. Ndio maana ya iqamatu sala, kuangalia masharti yake, kuangalia nguzo zake mpaka mwisho. Mwisho kabisa ni salamu. Salamu pia ni muhimu katika arkanu sala. Na salamu pia anatakikana mtu awe anapotoa assalamu alaikum awe yuko ameelekea kibla. Kabla hujatoa salamu hakikisha umeelekea kibla, na maneno yake ni assalamu alaikum. Ile wa rahmatullahi ni katika hayatu sala, ni sunna. Ile ya wajib, rukun min arkani sala ni kusema assalamu alaikum, kisha kama utageuka ugeuke hapo wa rahmatullah. Manake wengine wakigeuka wanageuka na nini? Na bega. Kwa hivyo ukisema assalamu alaikum haujatoka katika sala bado, kwa sababu bega lako limekwenda alaikum shabend. Assalamu alaikum, iwe umeelekea kwenye kibla, wa rahmatullahi wa barakatuh, sala yako iko sawa. Hii ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullah ni sunna, lakini ni vyema pia kuangalia assalamu alaikum wa rahmatullah wa hakadha. Kwa hivyo sala zetu tuziangalie, ndio maana iqamatu sala. Angalia wanafiki walivyosifiwa. Wanafiki walivyosifiwa, wameambiwa kuwa wanaposwali, idha qamu ila salati qamu kusala. Angalia ya maneno, si idha, yani aqama yuqimu, haikusemekana idha aqamu salati, kwa sababu wao hawaangalii zile arkan zao. Munafiki idha qamu, wao huinuka kwenye sala, ma yuqimuna sala, kisha wakiinuka kwenye sala qamu kusala, ni wavivu, lakini tutasema wameswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Wewe ujiangalie sasa, waswali, je, wamtaja Mwenyezi Mungu sana? Utakuja kumwona mtu haswali wala hamtaji Mungu kabisa, tukuweke wapi? Kwa hivyo iqamatu sala au iqamu sala, ta imeondoshwa. Iqamu sala ni kusimamisha ile sala kwa arkan zake na misingi yake, na ndio hapa pia malmah mizuri sana ukisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Haya maneno yako sawa. Jangwa na moto ni ya wale wanaoswali, sio wale wanaosimamisha swala. Kuna tofauti. Iqamu sala ni ma'al arkan. Wewe tumekutaka usimamishe sala, yani kuanzia masharti yake na nguzo zake na ijtinab na waqib na kukaa mbali na kile kinachotengua sala. Lakini hawa wakatukanwa. Uislamu, Qur'ani kawaambia adham, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba katika sala zao usahau, hawana, wamesahau arkan, yani wao wamesimama tu picha. Qamu ila sala, wamesimamisha tu sala, yani wamesimama kuswali, hawakusimamisha sala kwa nguzo zake. Kwa hivyo ni hatari. Iqamu sala, itau Az-zaka. Na itau zaka, ndugu zangu, ni masala mapana marefu sana. Kutoa zaka tabaan ina nisab. Katika malengo ya itau zaka kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabarikia na akawapa neema katika mali, tabaan asije akaona mtu pengine ni bidii yake, ni taufik Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kuna watu wana bidii ya mchwa lakini hawapati riziki hata moja katika ulimwengu. Kuna watu wasomi katika strategy plans, business plans. Unaweza kumwona yule ambaye kwamba unakwenda kwake akupe business plan, mwenyewe ni maskini, anatarajia umlipe 15,000 katika kutengenezea business plan, na hiyo business plan unakuja kuifanyia implementation katika kampuni yako very successful. Kwa hivyo ni neema Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa kwa malengo. Malengo yenyewe ni mtihani wa kutoa zakatul mal, na hii zakatul mal tumesema ni haqullah, ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wewe unapompa muhitaji kuwa unatarajia akupe shukrani, la, wewe unaamiliana na nani? Na Allahu Jalla Jalal. Na katika malengo ni kumtosheleza yule mtu. Hapa tuliwahi kuzungumza kuwa lau kutakuwa kunapatikana causes, sisi pengine tuna kampuni na kampuni pengine tunatoa 10 million kila mwaka, mfano zakatul mal, au 20 million. Kwa hivyo tumewalenga watu fulani wanapewa mwaka huu katika wale mustahiqin. Kwa hivyo kunaweza patikana causes, kwa sababu unapompa mtu pesa ya maana ambaye hakuwahi kushika hizo pesa, hana strategy plan, hana mpangilio wowote, mwaka ujao atarudi ataomba. Na lengo la zakatul mal, mtosheleze, mwaka ujao angalia mtu mwingine mtosheleze, mwaka ujao angalia mtu mwingine mtosheleze. Huyu ataran within one year, hahitaji pengine second year ataanza kutoa naye zakatul mal, na yule mwingine wa hakadha. Lakini mimi katika 10 milioni yangu, 20 milioni yangu napeana 2000, 5000, 2000, 5000. Ukiulizwa kwa nini watu hivyo, kwa sababu unataka kupea watu wengi. La, hawa umempa leo leo, Ramadhani haijamalizika ashakuwa maskini, hakuna mahali amekwenda. Ile maana ya zakatul mal haijakuwa implemented, hauja implement. Sasa baadhi ya wanazuoni wanakuambia haujatoa zakatul mal. Wewe siku ile utakaojua maneno haya niliyokueleza leo, itabidi ufanye repeat, urudie tena katika ile miaka uliopeana 5,000, 6,000, 7,000 wa hakadha. Mpe mtu mali itakayomtosheleza mwaka mzima. Mfano chakula, wewe kama pengine mtu ambaye kwamba ni katika alawai hawezi kufanya biashara, mfano pengine mtu ana ulemavu wa hakadha, huyu bana ana chakula kitakachomsaidia mwaka mzima. Bana, wewe usifanye wasiwasi, tumekulipia katika duka fulani ya chakula, nenda kale chakula ukachukue chakula, inshallah utapata kila siku not less than 3 meals. Nenda kachukue. Na penginepo kama anahitajia gari ya kwenda na kurudi, iwe kuna muwasalat, umeshamkamilishia ratiba yake ya mwaka mzima. Mwaka ujao pengine ataangaliwa na mtu mwingine. Lakini kama ni mtu ana uwezo, anaweza kuingia katika biashara au waweko katika causes. Taban si lazima umwambie wewe fanya biashara, lakini lengo mimi nakupa zakatul mal, mimi na wewe maa salama, mwaka ujao naangalia mtu mwingine, ili ujinasue kutoka katika umaskini. Chukua mali hii ikuze, ingiza katika biashara. Na ndio kwa sababu tumekuleta katika free course. Soma, jua, elewa, na pengine tutakuwa na muraqaba, tutakuwa na follow up kuangalia process yako imekwenda vipi. Manake ikiwa tutakupa sisi mali alafu imekwenda habaan manthura, ni aibu. Kwa hivyo tutakuwa tukifanya follow up, tujue tatizo liko wapi, amefeli wapi, ameharibikiwa wapi, na penginepo kama ni mkweli tunaweza kupatikana na sadaka za kumboost huyu ameharibikiwa kwa sababu pengine kibiashara lazima kupatikana, tutakuboost wewe ili usifeli. Lakini haya yote yanatakana yawe na maandalizi mazuri, na ndio maana ikawa ni itau zaka. Itau ni kutoa kwa wingi, Yani unampa mtu mali ya kisawasawa ambayo inafaa kuweko, na haya pia tutakuja kuyaeleza katika darasa letu la fiqhi kwa mapana na marefu. Wa hajjul bait, na vile vile kufanya hija. Tumeona katika baadhi za hadithi kuwa mtu anapofariki na alikuwa ana uwezo wa kufanya hija na akafariki kabla kufanya hija, kwa hivyo jambo la kwanza linatakikana kufanyika kabla ya urathi na zile deni zake kulipwa, pia kuna deni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ni ya kufanya hija. Kwa hivyo atakodishwa mtu aliyewahi kufanya hija, apewe hii ni mali ya hija, na kwa sababu ni kukodishwa, mtakubaliana atalipwa. Kama atakubali yeye kwenda free of charge, ahlan wa sahlan, lakini sisi tutakulipa. Mzazi wetu au fulani au ilani alikuwa na uwezo wa kufanya hija hakufanya, kwa hivyo sisi tunakuomba nenda ukamfanyie hija, na hii ni mali ya gharama za hija, na haya ni malipo yako ya kumfanyia mtu wetu haji. So swali linalokuja tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuliwahi kutaja hapa katika siku ya mwisho ya Shaaban katika darasa letu, ni je, anapokuwa ana deni la saumu anafanyaje? Taban, ikiwa mtu pia ana deni la saumu na deni lenyewe ni deni hana udhuru nao, amekula mchana wa Ramadhani bila udhuru, kwanza hili ni dhambi, na huyu ni lazima alipiwe na watu wake, lazima alipiwe. Akiwa ni mtu amekula mchana wa Ramadhani na anao udhuru za kisheria zilizoelezwa, na kwa maana faman kana maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, Qur'ani imetueleza anao nafasi atafunga katika siku zinginezo za Ramadhani ikimalizika, anao wakati mrefu, yeye mwenyewe ataangalia time yake. Kwa si lazima tu Ramadhani ikimalizika afunge, fa iddatu min ayamin ukhra. Kwa hivyo yeye ametia nia, mimi nitafunga Ramadhani. Kwa hivyo Shawwal imepita, nasema mimi natafuta zile siku za fadhila, nataka siku za haji. Haji imepita, pengine amekuwa mgonjwa, okay, kisha ugonjwa wake nimekuwa sababu ya kufariki, huyo hana madhambi kwa sababu alikuwa na udhuru wa kisheria. Na hapa wanazuoni wamekhtalifiana, je, afanyiwe ama asifanyiwe? Lakini baadhi wamependelea kuwa wale watu wake wa nyumbani au marafiki zake wanafaa kumfanyia. Na saumu tofauti na haji, unaweza kumfungia bila hata kuuliza watu wake wa familia. Mimi rafiki yangu amefariki, mimi nitafungia, hata kama wewe utafungia. Lakini ibada ya haji, kumfanyia mtu haji, ima amefariki au ni mgonjwa hawezi. So kuna mwingine ni mtu mzima au mgonjwa hawezi, lakini anao mali, huyo mpaka kupatikane idhini kwake alokuwa hai, na kama amefariki kupatikane idhini ya mawali wake. Swala la swala, amekosa kuswali, hakuna mtu wa kumswalia. Swala ni sisi kumwombea msamaha, tumletee istighfar, tumwombee Mungu ampokee wa hakadha. Na kama aliwacha kwa udhuru, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karimu. Lakini kama aliwacha bila udhuru, kwa uvivu wa hakadha, kama tulivyotaja, Mwenyezi Mungu pia atajua vile atakavyofanya. Sisi jukumu letu ni kumwombea Mungu msamaha, ampokee katika hali iliyokuwa mzuri. Kwa hivyo wa hajjul bait, na hajjul bait pia yahitajia mali, na pia wenye kuhiji wako tofauti kama walivyoeleza wanawazuoni. Kwa hivyo yule mwenye uwezo, ambapo pengine mimi siwezi kuhiji mpaka nipate first class, sawa, lipia first class. Ikiwa mimi ibada yangu ya haji naweza tu third class, sawa, hakuna tatizo lolote. Ikiwa mimi katika safari yangu pengine nahitajia gari ya mukayaf, Watu wako tofauti. Nataka gari air condition, nipelekwe vizuri, mafish mushkila, kwa sababu umeambiwa man istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo, bora usifanye israfu. Ikiwa unaweza kuvumilia katika baadhi ya mambo, ni ile mali ukatoa sadaka katika baadhi ya maskini walioko katika ibada ya haji, ni aula. Utakuja kumpata mtu ameingia katika ibada ya haji, mwingine hana chochote, yupo tu anangojea chakula cha watu wote. Na hili pia ni jambo ambalo kwamba ni vizuri kila mmoja anapolifanya aweze kulifanya katika namna iliyokuwa mzuri. Kwa hivyo man istataa ilayhi sabila imeelezwa katika hadithi ya Sayyidina Jibril. Katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar hakutaja man istataa ilayhi sabila, asema wa hajjul bait wa saumu Ramadan, na kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii itakuwa ni sharhi au maana yanayofungamana na hadithi hii, na tutatosheka kwa haya machache. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi bilkhairi wa 'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'anna alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.